Wakati huu utamaduni wa kuwa na wake wengi ukiendelea kupungua miongoni mwa familia nyingi za Kiafrika kutokana na sababu mbalimbali, Mzee Ernesto Mwinuchi Kapinga ambaye ana wake 15 amesema yeye ameoa wake wengi ili kutekeleza agizo la baba yake aliyemtaka asaidie kuongeza idadi ya watu katika ukoo wao ambao awali ulionekana kuwa na idadi ndogo sana ya watu. Mpaka sasa Mzee Kapinga ana zaidi ya watoto 80 huku akidai kuendelea kuongeza watoto hadi atakapofikia ukomo. Emmanuel Kalemba anatukutanisha naye.
Pembezoni mwa kijiji cha Ilengititu, kata ya Kichiwa, katika wilaya ya Njombe, inapatikana kaya ya Mzee Ernesto Mwinuchi Kapinga ambaye anasema hakumbuki miaka yake ya kuzaliwa kwa kuwa hajawahi kuelezwa na wazazi wake. Mzee huyu mwenye wake 15 pamoja na watoto zaidi ya 80 ambao karibu nusu yao ni watu wazima na tayari wana maisha yao mahala kwingine, na waliopo hapa nyumbani ni ambao bado hawajaweza kujitegemea.
Baba alisema hivi, bwana wewe umezaliwa kwa mama yako mko wachache, kwa mama yenu. Mimi nataka nani? Nataka niongeze tupate watu, tupate ukoo kwa sababu nyinyi ni wachache. Nataka tupate ukoo. Mwenzangu nafurahi hili. Mimi kwa baba nilikubali.
Baada ya kukubali ombi la baba yake la kuongeza ukoo, Mzee Mwinuchi awali alioa wake 20 ambao baadaye wengine walishindwa kuendelea pamoja na wengine walikutwa na mauti.
Mimi nikawa naongeza mpaka nimefikia watu 18. Mara ya kwanza wakati naanza kuoa, baadaye wamefikia 20. Walikuwa hawakutaka tukae pamoja na mimi, walienda nyumbani.
Familia hii inayoishi pamoja katika kaya yenye nyumba nyingi zilizojengwa sehemu moja kwa ustadi na kuruhusu kila mama wa familia kuwa na nafasi na watoto wake, inaunganishwa na upendo madhubuti kutoka kwa wake wa Mzee Mwinuchi ambao miongoni mwao wapo ndugu wa damu, yani dada na wadogo zake ambao wameolewa pamoja.
Na mimi nilikuja hapa akatafuta na mdogo wangu, tuko baba mmoja na mama mmoja, yuko hapa hapa. Lakini niliona mimi maisha yangu nimekaa vizuri, lakini na mdogo wangu nilimkaribisha.
Tuko 15 tulipo hapa, wengine wameondoka, lakini wako hapa hapa, wameenda kugusa wa ndugu zao.
Tumempenda sisi wote tuishi hapa kwa ajili matunzo yake mazuri. Huyu baba tunampenda sana, yaani tunamshukuru sana. Sijui aliumbwa namna gani.
Mzee amesema hana tatizo na idadi ya wake alionao, kwani kila mmoja anapata haki yake anayostahili kwa utaratibu ambao amesita kuweka wazi, huku akiungwa mkono na wake zake.
Sitasema sana kwa undani, naona niishie hapo. Mimi nakaa nao kama kawaida na huwa wanalisika wao.
Tunaambizana tujilinde katika maisha ya sasa hivi, kuna magonjwa mengi. Tunaambizana huwa hachepuki hata mmoja.
Kipato cha familia kinatokana na shughuli za kilimo na ufugaji zinazofanywa kwa pamoja, na chakula kinachopatikana kinatumika nyumbani na ziada hutumika kwa ajili ya karo ya watoto ambao wengi bado wanasoma. Bila shaka umesikia na kuona mengi kutoka katika familia hii ya Mzee Mwinuchi Kapinga, na kwa wewe mwanaume ambaye unataka kuwa kama yeye, usisahau kujiuliza msemo wa wahenga ambao ulikuwa unauliza kwamba kama farasi au mwezi, vipi tembo utamlisha nini? Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.